Plate number EDG ambayo imeweza kushuka mjengoni kwa dada yetu Hamisa Mobetto. Sasa kumekuwa na maswali, pengine kuna baadhi ya mashabiki wanaamini kwa 50% pengine ile hustling ya Harmonize kuweza kuinvest na kuwekeza kwa asilimia kubwa kwa penzi la dada yetu Hamisa Mobetto, yani imeweza kufikia hatua kuweza kumnunulia Range mpya ambayo ni ya plate number EDG, na pengine kuna asilimia ambazo pengine kuna watu wanaamini kabisa kwamba ni nguvu ya mwanadada kutokana pia na brandi yake, lakini pia akiwa kama moja ya ambassador influencer kwa jamii ambayo kiuhalisia anapata endorsement na kuweza kupata pesa ambayo kiuhalisia anaweza pia akanunua ye mwenyewe kwa nguvu zake binafsi Range mpya ya plate number EDG ambayo imeweza kuzua gumzo sana. Sasa pengine pia nikupe nafasi na kuachia nafasi ya kuweza kuchagua uko upande gani. Je, unahisi kabisa kwamba ni nguvu ya dada yetu Hamisa Mobetto katika swala zima la kuweza kupata zile endorsement za baadhi ya makampuni na kuweza kufikia hatua kuweza kuleta EDG brand new Range Rover, ama ndo katika zile hustling za hapa na pale katika kupambana kwa kaka yetu Rajabu Harmonize? Kama tunavyozidi kumjua ni jambo la kawaida, yaani Harmonize kuweza kumnunulia mwanamke gari kwa sababu ya penzi ni jambo la kawaida sana, na kila mmoja anazidi kufahamu na kuelewa kabisa kwamba Harmonize ameweza kuwa kwa 100%, yani 100% akiwa anazidi kumfuatilia dada yetu Hamisa Mobetto, na sio leo tu bali pia kiuhalisia hata katika zile interview zake ameonekana akiwa kipaumbele kuweza kuwekeza hisia na fikra zake kwa Hamisa.